Huyu mdudu ndo mtengeneza ajali kubwa kubwa duniani. Unaposikia ajali za meli, ndege, matreni, huyu ndo anayeratibu ajali zote. Leviathani. Mungu alinisaidia kupata elimu hii kwa muda wa kutosha, na nalitazama kanisa kwa wakati tulio nao, ninaona ni kanisa ambalo linahitaji kuingizwa mahali sasa, kwa sababu watu wengi wanaenda bila kujua kwamba dunia iko ya namna gani. Na ninataka nikwambie mwanamke, hata kama ungechelewa kupata mtoto, usiende kwa mganga kula dawa upate mtoto. Unapoenda kwa mganga kula dawa upate mtoto, akiingilia huyu jamaa lazima uzae mtoto wa tabaka mbili. Lazima upande mmoja awe shetani, upande wa pili mwanadamu. Na hawa ndio wapo duniani wanaitesa kanisa. Na hawa ndio walioandikiwa hukumu tangu kuzaliwa. Hawawezi wakafanywa namna yote wakatubu, maana ni uzao wa nyoka. Miaka ya zamani nilikuwa nasoma maandiko sikuyaelewa, mpaka nilipokuja kufunguliwa macho kuanza kujua nini ni nini. Leviathani na mapepo wake, hawa ni wadudu wanaokaa katika mbingu ya tatu. Mbingu ya kwanza, malaika wa shetani wapo na malaika wa Mungu wapo. Na waombaji wengi wanaoomba maombi ya kawaida huwa inaishia mbingu ya kwanza, na wale wazuiao wanapiga danadana, hayawezi kupenya. Maruhani, aina ya pili ya watendaji wa shetani, hao wanakaa katika mbingu ya pili. Hawa ni mashetani hatari na makatili sana, wanafanya kazi specialized yao ni kwa ajili ya kuzuia watakatifu wasichomoe kabisa. Na ndio maana tunawafanya biashara wangekuwa wakubwa sana, lakini kuna vitu vinazuia wasitoke. Lakini Leviathani huyu na shughuli zake na jeshi lake wanakaa mbingu ya tatu. Ukitoka hapo kuna mbingu ya nne, ya tano, ya sita na mbingu ya saba, mahali ambapo ile sanduku la agano la Mungu limewekwa. Hapo ndipo damu ya Yesu imehifadhiwa hata leo. Hakuna aina ya jini wala pepo kuanzia mbingu ya nne anayeweza kugusa. Hakuna aina ya pepo wala jini wala mpunga pepo wala mchawi anayegusa mbingu ya nne. Na maombi ya watakatifu wengi wakijitahidi sana ni saa moja, na yenyewe si katika ujuzi na maarifa ya kimungu. Mungu alikuwa ananifundisha kwa habari ya sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Nimeandika karibu daftari mbili zote zimeisha, somo kuhusu sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Na Mungu aliniambia shida ambayo wanayo watu wangu, watu wengi wanaweza kusamehe, lakini wanasamehe kwa kuchelewa. Naomba ujue hivi, kabla hujaomba msamaha, nirudie kusema tena, kabla hujaomba nini? Msamaha, toa msamaha. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, na hilo ndilo daraja la wewe kwenda kwenye hatima yako. Huo ndio mlango wa kuingia mahali baraka zako zimewekwa. Nilipokuwa nimekaza mwendo katika maombi yangu usiku na usiku na usiku, siku moja magoshi walinitokea. Watu wafupi wanatembea angani, wanatisha sana, kifua kipana sana. Nikamwambia, wewe unatusumbua, tunakujua ulizaliwa wapi, tunakujua ulizaliwa tarehe ngapi, lakini wewe unatusumbua, tutakuangamiza. Niliona ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu mbingu ilikuwa imeshaanza kunipa mfumo wa safari inayotembea.
Nataka nikuambie kitu cha msingi sana ukijue. Siku moja walikuja, walikuwa wamebeba kitu kama mpira, lakini lote ni moto, alafu moto mwekundu kupita damu. Wakaja wakanitupia. Hiyo siku yawezekana ningekufa labda, lakini kilichoniokoa tu nikuta tu Roho Mtakatifu ndani amezama. Alafu niliamka ninanena kwa lugha kwa kiwango, nikaenda mpaka sasa tu mpaka asubuhi. Hiyo hali ikapotea. Kuna siku ilinitokea kwa njia ya kunifanya ni paralyze usiku. Nilihangaika na hali ya kupooza hiyo ndani ya dakika kama 40. Kuna anga ukiligusa uadui wako unaongezeka maradufu. Sasa nataka nikupe maandiko machache tu ya kusoma, alafu Mungu atatupa wakati tutatafutana. Tutakuja tujaribu kujongea kidogo kwenye eneo hili. Hiki ndicho Mungu anataka kanisa likielewe, ulimwengu wa roho. Kwa watakatifu walioko Efeso
Wanaomwamini Kristo Yesu.
wanaomwamini Kristo Yesu.
Neema na iwe kwenu
Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba
na amani zitokazo yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Atukuzwe Mungu Baba
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo.
aliyetubariki.
Hebu sikiliza. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki sisi kwa baraka zote za wapi? Za rohoni katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Angalia baraka zinapoanzia. Hizi ni baraka za watu wa Mungu, lakini ziko kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Tumebarikiwa sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, lakini ni ndani ya Kristo, sio nje. Baraka zipo. Kila mtu hapa aliyeokolewa ni mbarikiwa. Kwenye ulimwengu wa roho iko package ya utajiri wake, iko package ya ubilionea wake. Kwenye ulimwengu wako watu watakufa, halafu anapelekwa kwenye magodauni ya hazina ambazo zilimsubiri yeye, lakini duniani hakuzipata. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Soma mstari unaofuata.
Soma hapo mstari wangu.
Asante.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Sikia maneno haya ndugu yangu, wewe kabla hata dalili za kwamba utakujeka kutokea duniani ulichaguliwa. Yeye alikujua na sura yako. Unaelewa ninachosema? Alijua na sura yako. Yaani wazazi wako walihusika tu. Na ndio maana kila mtu anatakiwa apitie mahali kuzaliwa. Ingewezekana tungekuwa tunachomoka tu kutoka mbinguni. Shika unaelewa ninachozungumza? Yaani kila mtu ni mtu. Na kila aliyezaliwa chini ya jua anakuja duniani kutengeneza ukoo wake, kizazi chake. Yaani kila mtu ana ukoo anaotengeneza yeye. Vizazi vyako vinaanzia kwako mwenyewe. Package yako ya maisha inaanza na wewe, na matokeo ya maisha yako yanakutegemea. Huyu Mungu ametubariki sisi kwa baraka zote za rohoni kwenye ulimwengu wa roho, lakini alitangulia kutuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu. Mashetani wanafanya kazi, na ndio maana Ibilisi ni mjanja sana. Kabla hujaoa, shetani anawekeza kwenye mpango wako wa kuoa. Akuletee mtu wa namna gani atakaye kuja kuharibu mfumo mzima wa mwendo wako. Hakunaga mtu wa rohoni kwa mke. Naomba nirudie tena. Hakunaga mtu wa rohoni kwa nani? Kwa mke. Alikuwa kwa Samsoni. Kwa Delila nywele ziliondoka. Unaona ninachozungumza? Alikuwepo Ibrahimu kwa Sara, alimchukua Mjakazi. Alikuwa kwa Adamu, kwa Eva alikula matunda. Nani mwanaume ngarambe kwa mwanamke?
Hakuna.
Ukishakosea ukaingia kwenye mpango wa adui juu ya kupata mwenza, maisha yako yote yanarudi kwenye kikapu. Subiri nikwambie kitu. Watu wengi hatujui. Dunia inatafuta usawa. Wanaume na wanawake 50-50 sote tuwe sawa. Lakini kamwe Mungu aliyeumba alimwekea mwanamke maziwa na tumbo la uzazi. Kamwe mwanaume atabeba mimba na hata kuwa na maziwa ya kunyonyesha. Na ndio maana unaangalia kifua cha Mzee Rubito ni kikavu tu. Lakini Mungu ni mtaalamu, akaweka kwa mama mchungaji Rubito sponge. Unafikiri kiswahili kwa kunyonyeshea watoto hamna. Ndio maana hata mgumba na maziwa. Hiki kifua Mungu alikipamba. Hii ni sponge ya kutulia. Jamaa fulani ametoka kwenye majukumu amechoka.
Haleluya.
Kwa Mungu ni mtaalamu wa hesabu. Sasa ulimwengu wa roho, shetani anashughulika sana kuhakikisha kila mtu hawezi kwenda, kwa sababu katika mfumo wa Biblia, Biblia inasema apataye mke apata kitu, anapata na kibali, ila ukipata kenge ndani ya ndoa.
Amina.
Na ndio maana, ngoja nikurudishe, na ndio maana hata Eva hakumchagua Adamu, lakini alijikuta kwa nani? Mwanamke hachagui mume. Achana wanaume mnao WhatsApp kwenye WhatsApp. Hao sio wanaume. Mume hapatikani huko. Mume analetwa na Mungu kwako. Na ndio maana hakuna mwanamke anaenda kutafuta mume wa kuolewa naye. Mwanamke anafuatwa. Unaweza kumkataa mume kwa sababu hana fedha, lakini huyo ndo mpango wa Mungu na ndo paradiso yako. Sasa ulimwengu wa roho. Sasa shetani ni mjanja sana. Aliweka mapandikizi uzao wa nyoka. Unasoma maandiko unaelewa nini? Yanasema hivi, ndipo wana wa Mungu wakawaoa wana wa nani? Wa wanadamu. Kuna watu walizua mjadala wakasema Adam alipokuja alikuwa na mke kabla ya kumwoa.
Mstari wa 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Alimjuaje wakati tumbo hajaumbwa? Alikujuaje kabla hujaumbwa tumboni?
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
Ulishatakaswa kabla hata tumboni haujatoka.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Asante. Hama twende kwenye mstari wetu. Mstari wa 9.
Mstari wa 9 neno linasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake
Ndio. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu ndani ya kinywa chako. Mstari wa 11. Nimetia maneno yangu ndani ya kinywa chako.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Mstari wa 10 kwanza, soma wa 10, tumeuruka.
Angalia, nimekuweka leo
Angalia, nimekuweka leo juu ya nini?
juu ya mataifa, ya mataifa,
Hebu naomba hapa tutulie kidogo. Nimekuweka juu ya nini?
ya mataifa,
Mataifa ni nini? Mataifa ni nini? Mzee?
watu,
Mataifa ni watu. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, nimekuweka wewe juu ya wanadamu wote duniani. Nimekuweka juu ya nini tena?
na juu ya falme.
Na nimekuweka juu ya falme. Falme ni utendaji wa mashetani na tawala zake katika ulimwengu. Na ndio maana taifa la Israeli ni taifa tofauti kuliko mataifa yote duniani. Utaniuliza kwa sababu gani? Israeli peke yake, mtawala anaposimikwa kwenye madaraka wanaitwa makuhani. Sijui kama unaelewa ninachozungumza. Sijui kama unaelewa ninachozungumza. Mtawala anaposimikwa madarakani wanaitwa makuhani. Wanakuja, wanamimina mafuta, Wanabariki kazi endelee. Watawala wa Tanzania na Afrika na dunia yote, siku wanasimikwa wanaitwa machifu. Sijajua kama unaelewa. Sasa huko ndo kuna vitu ambavyo vimefichika na muda sina wa kuelezea. Kwa nini waitwe machifu? Na ndio maana msihangaike sana na watu wanaopaka maupako hapa Dar es Salaam na duniani. Msihangaike na maupako haya. Upako unaotumika namba moja kwa manabii robo tatu ya waliopo Tanzania, kile kitoto kinachotolewa tumboni mwa mama akijazaliwa cha kuanzia miezi 5, 6, ile mimba inayoharibika, kile kitoto kinazikwa na wanawake tu. Si kama unaelewa kitu hicho? Macho yake hayajaweza kufumbua kuona mtu. Hayo, hiyo ndo mboni inayotumiwa. Kile kitoto kinapochukuliwa, yaani wanahangaikia mpaka mimba iharibike, wanachukua kitoto, wanaenda kuchukua mafuta yale yanaitwa mafuta ya giza namba 1. Sasa haya yanaona, yanasikia, na hawa watu wanapotumia kwenye shughuli zao wanaona kila kitu kwako. Bila mafuta anakuja kama chizi tu, hawezi kufanya chochote. Lazima abebe mafuta kwanza. Na kanuni zake zipo. Ili atumie mafuta, wanatumia, yani hao watu ili atumie yale mafuta yana utaratibu. Moja, anywe pombe kali. Mbili, atembee na mke asiye wa kwake. Ndio apande madhabahu. Na ikata hadithi hiyo. Haya ndio Mungu aliyonipa. Siangalii sura ya mtu anaonekanaje. Hata kama angenitoa duniani atakufa, mimi nitaenda mbinguni, yeye atanikuta, alafu atachomeka ananiangalia. Mimi nimewekwa niishi milele na yeye ataishi milele kwenye matatizo. Kwa hiyo siogopi chochote. Ndio maana nataka niwaambie, nchi zote duniani mtawala anapotawazwa lazima mafuta ya giza yafanye kazi. Ikulu zote za dunia, kasoro ikulu ya Israeli, yanatumika mafuta ya giza. Dunia nzima watawala hawatokani na Mungu. Sijajua kama mnaelewa. Mafuta namba 2 ni mafuta ya msukule. Mtu anapochukuliwa kichawi, amechukuliwa kichawi hajafa, anapelekwa huko. Wanafika mahali kama wataona nyota yake ni ya moto sana, wanaua, wanachukua ile mafuta yake. Hayo ni mafuta namba 2. Mafuta namba 3 ni mafuta ya mjukuu wa msukule. Mafuta namba 4 ni mafuta ya kitukuu. Hiyo ndo babu kubwa. Na hiyo ndo watu wengi mafreemason duniani wanaitumia kukusanya fedha. Yaani mafuta yakimiminwa hapa yanaita vitu, unakuta dola zimejaa hata hili kanisa. Anaongea mzee Rugito, anamaliza. Sina muda wa kukuingiza ndani sana. Hayo mimi naongea kitu ambacho ninaelewa kwa ndani zaidi. Namshukuru Mungu aliniacha niwe hai namna hii. Kwa sababu tu ya kazi hii moja basi. Maandiko yanatuambia kabla wewe huzaliwa tumboni mwa mama yako, mimi nalikuchagua, nalikujua, nikakutakasa, nikakuweka kuwa nabii wa nani? Wa mataifa. Kuna siku nitakuja tutazungumzia hivyo vitu kwa undani. Acha nikupe tu kama kanda ambazo zimepikwa bila muda wa kutosha, zikabaki hazijalainika sana. Utasema kande ni mbaya, hujakutana na mpishi. Unaweza ukaacha nyama ukala kande. Sikutanii. Elekea barabara hii, upite hii barabara ya kwenda Tanga hii, upite Bagamoyo Road, uende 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 uende, uingie hapo, uingie hapo hapo, uingie maeneo ya Same Same hivi. Kutana na watu wanajua kutengeneza kande. Utakaa uamini macho yako. Kande ina wapishi. Sisi wengine tunaloweka. Sasa kazi ambazo tumepewa kama kanisa, kazi ya kwanza ni lazima tushughulike na kung'oa. Leo kanisa linahangaika na mapando ya giza kwa wingi, mapando ambayo hayataki kutoka. Na tunaposhughulika na mapando, lazima tushughulike na kiini. Lazima tujue kiini cha pando hili ni nini. Bahati mbaya sana sana, mchungaji mwenzangu, tusemane wachungaji wawili sisi, Tunaongoza sala ya toba sisi, si ndio? Alafu mimi ndo naye tu, sio ninayemuongoza. Sema Baba Mungu, Baba Mungu, naja mbele zako, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye ya nafasi, hajatubu. Kwa hiyo tuna watu wako ndani ya ibada ya Mungu, wamefuatisha maneno ya mchungaji, wao hawajatubu kabisa. Kwa hawajayaondoa mapando ya koo zao ndani ya maisha yao, mapando ya miungu ya baba zao yako ndani ya maisha yao, tabia za mabibi. Na ndio maana unakuta mtu ananena kwa lugha, kumbe ananena kwa lugha ya bibi yake. Yule shetani mpumbavu sana, shetani mshenzi sana, alinitwisha mamizigo. Sasa ulifika wakati nilipandwa na hasira, nikaanza kutubia kila mwanamke niliyemsogelea, kujitenga na miungu yake. Ngoja nikwambie, sio mnaelewa, sio mnaelewa. Mfalme nani aliyemchukua Sara mke wa Ibrahim akampeleka ndani ya nyumba yake? Alipoingia ndani ya nyumba Sara, utasa uliambukiza kwenye ile nyumba. Yaani kila mwanamke unaenda naye, kila mwanaume unaenda naye, ile mizimu ya kwao, yale mafungamano ya mizimu na mashetani inayokula kwenye ukoo wao unaunganishwa. Wewe unajiona ni kibeberu. Mwaka huu tunaoenda nao, nikutana na binti mmoja, mume wake amepikwa mapepo ya uzinzi, lakini kuna watu wanaotumia haya mapepo ya uzinzi, nyota yake anapolala na wanawake wengi, kwa ile nyota ya uchumi wao yanakusanya, yanakuwa na mali nyingi. Kwa mtu anatumika kwenye ulimwengu wa roho kuwakusanyia watu uchumi. Haya ni mafungamano ulimwengu wa roho. Na watu wengi kwenye ulimwengu wa roho hata yani kama Mungu atafunua sanda kwenye ulimwengu wa roho, sura za watu wengine hata kuonekana, yani unakakatua magamba yameng'ang'ania. Ulimwengu wa roho una mambo magumu sana, lakini ametupa kazi namba 2 ni kufanya nini? Kubomoa. Tunapopewa kazi ya kubomoa, maana yake tayari kuna ngome zimejengwa katika maisha ya kila mtu. Ziko ngome za miungu ya mashetani na mapepo na majini yamejenga ngome kumzuilia mtu asitoke. Unatokaje? Na ndio maana tumeambiwa kubomoa. Unajua leo mtu anaondoka kwenda kanisani, anaenda kana kwamba anaenda kukutana na bibi yake wa zamani. Yaani anaenda tu kwa muda anavyofikiria yeye aende. Akikutana watu njiani hana hata muda kujua anaenda kanisani, anaanza story. Yaani kanisani, yani kama ni sijui. Watu wengi sana wataishia kuburuni badala ya mbinguni. Anasema wapendwa, dakika zangu zimeisha. Ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Kwenye kitabu cha Efeso sura ile ya kwanza tuliyoisoma, ukianza kusoma kuanzia mstari wa 13, naomba tuisome tu mstari alafu tutaiacha hivyo hivyo, hatutaielezea, muda umeisha. Muda wangu umeshaisha wa kuwepo hapa. Nipewa dakika 40 na ngapi hizo, muda wetu ulishakuwa umeenda na watu njaa zimeshaanza kukwangua matumbo. Mimi sitaki kukwaza watu, maana watu wanasema huyu jamaa amekosa kiasi. Basi
Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
amina.
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake
Ili kuleta nini? Ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
kuwa sifa ya utukufu.
Atafanya nini?
Imeishia
Na sura imeisha.
15.
Twende.
Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu, Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, katika sala zangu.
Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu, Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu. Kwa sababu gani? Katika sala zangu. Kwa sababu gani? Twende mstari mmoja.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo katika watakatifu.
macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo,
Katika watakatifu jinsi ulivyo. Kuna utajiri wa urithi ambao umewekwa kwa ajili ya watakatifu, lakini vyote hivyo viko kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Soma mstari unaofuata.
na ubora wa ukuu na wa uweza wake ndani yetu
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yangu mimi na wewe tuaminio, jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu ya uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwengu huu tu, hata ule ujao pia.
tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kiume katika nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni tu, bali katika ule ujao.
Twende, hatujamaliza.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe chini juu ya vitu vyote.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe chini. Sema nisiseme?
Sema.
Bwana awe nanyi. Wale jamaa waligoma. Padri aliwaambia Bwana awe nanyi, akamwambia haiwezekani, awe pia nawe. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho huo ndio umebeba kila kitu chako. Na sisi ni wavivu sana kwenye ulimwengu wa roho, huko ndo tulikopigwa. Mchungaji anaweza akazama ndani akaenda akaibua vitu, lakini ulimwengu wako wa roho unapokea nini?